Furahia sana safari ya Kristo. Siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya baraka ambayo Mungu ametupatia tukaweze kukutana hapa kwa sababu ya kushiriki neno la Mungu. Leo ni siku ambayo kwa kalenda yetu kama kanisa la Kitet ni siku ambayo ni wakati wa Pasaka. Tuko na Pasaka ambayo huwa tunaita kwamba Annual Pasaka Conference ambayo huwa inakuja kuangukia tarehe hizi za Pasaka, na tumekuwa nayo tangu tufungue kanisa mwaka wa 2013 hadi sasa. Tumekuwa na mipango hiyo ya annual conference ambayo tumekuwa nayo, lakini kwa sasa unfortunately hatujakuwa na mkutano kama huu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingine kwa sababu ya janga ambalo limeingia katika dunia nzima la corona, na ikabidi tuweze kuwa tukae manyumbani ili kujaribu kupunguza makali ya ugonjwa huu wa corona. Lakini siku ya leo nataka kupatia ujumbe wa tumaini, kwa sababu tumaini ndilo litakaloweza kutupatia tuone kesho. Bila tumaini katika maisha yetu hatuwezi kuenenda mahali popote. Na tumaini ndilo litakaloweza kutupatia tuweze kungoja baraka ambazo Mungu ameweza kutuwekea. Mungu ametupatia mambo mengi, baraka zote ambazo tunazotaka, lakini wakati tumaini letu linapopotea, linapovunjika, yale mambo Mungu ambaye ameweza kutupatia yote yanaweza kuondoka. Lakini siku ya leo niko na neno la matumaini ya kwamba vile mambo yalivyokuwa jana si vivyo mambo yatakavyoweza kuwa leo. Nataka ushike jambo hilo ya kwamba vile mambo ambavyo yalikuwa jana, mambo hayo yanaweza kubadilika, kwa sababu tunamtegemea Mungu ambaye anabadilisha hali. Sisi hatujui kesho, lakini Mungu ambaye anabadilisha hali zetu, yeye ndiye ako na siku yetu ya kesho. Yeye ndiye anatuambia tupandishe tumaini letu tukaweze kumtegemea. Jumapili iliyopita ilikuwa ni wakati wa Palm Sunday ambayo tulikuwa tumepata neno la Mungu. Na natumai ya kwamba wale ambao tunatembea pamoja mliweza kusikia mahubiri yetu ya wiki iliyopita. Wiki ya leo ni wiki ambayo ni ya shangwe. Ni wiki ambayo ni ya shangwe. Jumapili, kwa sababu tunavyoangalia katika Biblia, Yesu Kristo aliweza kusulubishwa siku ya Ijumaa na tumaini liliweza kuisha watu kwa sababu alikufa. Lakini siku ya leo, Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo Yesu Kristo alifufuka. And that is why sisi Wakristo wengi ambao tunashiriki kanisa Jumapili, tunashiriki Jumapili kwa sababu ni siku ambayo tunasherekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Jana ilikuwa ni siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi ambayo Yesu Kristo alilala kaburini, lakini Jumapili aliweza kufufuka, na ndiyo sababu tunasherekea, kwa sababu yeye ako pamoja nasi. Nataka tutembee pamoja katika kitabu cha Marko mlango wake wa 16. Tutaanza mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 8. Hii ni jambo ambalo liliweza kutokea katika Biblia ambayo unaposoma ama wakati wote unapopitia unaona tumaini. Na najua kwamba wakati neno hili tutakapomaliza, wewe utakuwa mtu ambaye amebadilika, mtu ambaye amebarikiwa. Katika mstari wa kwanza nimesema ni Marko mlango wa 16 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 8. Biblia inasema kwamba hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome Walinunua manukato wapate kwenda kumpaka Yesu Kristo, kupaka mwili wa Kristo. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, ambayo ni Jumapili, wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemesana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe lililoko mlangoni pa kaburi? Mstari wa 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa sana. Mstari wa 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba atawatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Mstari wa 8 na wa mwisho. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini. Mstari wa 8, wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa tetemeko na ushangao, wala hawakuambia mtu neno, maana waliogopa. Hili ni neno ambalo linatupatia tumaini, kwa sababu siku ya Ijumaa tumaini liliweza kuisha, na kufikia siku ya Jumapili ya Jumamosi ambayo ni Sabato, bado tumaini haliko. Yesu Kristo aliwaambia kwamba nitafufuka, hekalu hili ambalo mwili wake litaharibiwa, lakini nitafufuka tena. Na walipoona ya kwamba Kristo amekufa, amesulubishwa pale msalabani, na wao wenyewe waliona au akaweza kuona kwamba kweli amekufa. Walikuwa pale wamesimama. Kwa hivyo hawakuwa wameambiwa na mtu yeyote, lakini walikuwa pale wao wenyewe walikuwa washahidi wa lile liliweza kufanyika mahali pale. Biblia inaniambia kwamba walipofika siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato, bado mambo yamenyamaza. Yesu Kristo bado ako kaburini, alilala mahali pale. Lakini kulikuwa na wamama ambao ni watu ambao wamebarikiwa sana, akina mama ambao hawakuweza kuishiwa na tumaini. Waliweza kujua kwamba kweli Yesu Kristo bado ako pale kaburini, twendeni tukaangalie. Hatuwezi kuketi mahali pale. Hawangeweza kwenda siku ya Jumamosi kwa sababu katika desturi siku ya Sabato ni siku hakuna mtu aliruhusiwa kutembea tembea. Kwa hivyo waliweza kutulia pale. Wangeweza, nafikiri ilikuwa hiyo ndio, nafikiri Jumamosi ilikuwa ni kama curfew ambayo kwa sasa tuna experience. Lakini Biblia inasema kwamba Jumapili asubuhi waliweza kukimbia pale, wakaweza kusafiri. Labda ilikuwa ni mwendo wa mbali, labda walikutana na mambo ambayo iliwazuia, labda kulikuwa na askari ambao walikuwa wanalinda lile kaburi, kwa sababu kulikuwa na onyo kali ya kwamba kaburi liweze kulindwa ili wanafunzi wa Kristo wasije kumtoa Yesu mahali pale. Biblia inaniambia kwamba walikuwa na maswali mengi walipokuwa wakienda. Walienda walichukua mafuta, lakini unaposoma mstari wake wa 3, Biblia inasema kwamba akina mama walikuwa na jambo ambalo lilikuwa linawasumbua sana mawazo yao. Walisema ya kwamba ndiyo tutaenda pale, tutaenda tutafika pale kaburini, lakini swali letu ni kwamba ni nani atakayetusaidia kuliondoa jiwe lililoko katika mlango wa kaburi? Hilo ndilo lilikuwa swali kubwa kwao. Walikuwa wanajiuliza ya kwamba ni nani atakaye tuondolea jiwe ambalo liko kwenye kaburi. Na hiyo ndiyo swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa kama mawe makubwa mbele yako, Na kila wakati unapoenda kutaka kumwona Yesu Kristo, kutaka kuona tumaini lako, yale Mungu amekuwekea makubwa, kwa sababu nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba Mungu ametuwekea mambo makubwa na mambo mengi, lakini wakati mwingi tunaishiwa na tumaini. Pale kulikuwa na jiwe ambalo ilikuwa ni swali kubwa kwa kina mama kusema kwamba kweli tutafika kaburini, tutafika kaburini, lakini je, ni nani atakaye tuondolea jiwe lililoko katika mlango wa kaburi? Hiyo ndio ilikuwa swali kubwa kwa wale akina mama. Ni nani atakaye tuondolea jiwe lililoko kwenye kaburi? Wao walijua kwamba Yesu Kristo ako pale ndani. Walijua kwamba Yesu ako kwenye kaburi, ako pale, kwa sababu walijua vizuri sana na walikuwa pale Kristo akiwekwa kwenye kaburi, kwa sababu makaburi ya wakati ule hayakuwa ni yale ambao tunachimba futi 6 chini. Hapana, ilikuwa ni katika cave, ilikuwa ni mahali ambapo ni mapango ambayo makaburi yalikuwa yanawekwa pale. Kwa hivyo mtu alikuwa anawekwa na bado utaona kwamba pale kuna yule mtu ambaye amewekwa pale. Lakini Biblia inasema kwamba walipofika pale walikuta mambo ni tofauti. Wakati walikuwa wamepotewa na tumaini, walikuwa na maswali mengi, kumbe Mungu tayari alikuwa ametayarisha solution ya ile shida ambayo walikuwa nayo. Niko na habari njema kwako ya kwamba wakati mwingi tunakuwa na maswali mengi ambayo tunajiuliza, kumbe Mungu tayari ametupatia solution, ametupatia jawabu ya kile ambacho yeye mwenyewe ametuandalia. Neno la Mungu linasema kwamba walipofika pale walikuta tayari jiwe limekwisha kuondolewa. Wao walipokuwa na maswali mengi, nani atatuondolea? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Tuko na maswali mengi katika maisha yetu. Tuko na maswali, mambo ambayo tunajiuliza kila siku ya kwamba hili ni jambo gani? Tunajiuliza kwamba korona imetoka wapi? Mungu, baada ya hii korona ni nini Mungu anataka? Tuko na maswali dunia nzima, wasomi na wale ambao hawajasoma, watu wa dini na wale wasiokuwa wa dini, wale wanaomwamini Mungu na wale ambao ni atheist ambao hawaamini Mungu, wako na maswali ambayo wanajiuliza ni nini. Lakini siku ya leo ninakuja na habari njema, siku ya Pasaka ya leo ya mwaka wa 2020, mwaka wa 2020 ambao tuliona uko na matumaini, uko na mambo tofauti, na haukuja hivyo. Pasaka ya 2020 ninataka kukuambia kwamba niko na habari njema. Lile swali ambalo uko nalo ya kujiuliza ni nini, ni nini, ni nini, tayari Mungu ako na jawabu ya lile swali. Ile maswali ambayo uko nayo, God already has a solution. The problems, the question that you are asking yourself, what is it? What is it? What is it? What is it? God already has a solution. God has provided, kwa sababu Mungu ndiye anayetupatia jawabu ya yale mambo ambayo tunajiuliza. Mahali ambapo tumefika mwisho, Mungu ndiye anayetupatia jawabu ya maswali mengi ambayo tunajiuliza siku ya leo. Akina mama walipofika pale, Biblia inasema kwamba walikuta jiwe tayari limekwisha ondolewa. Lilikuwa ni jiwe nzito, hata wakiwa watatu hawangeweza kuondoa lile jiwe, lakini hawakuvunjika moyo. Waliweza kuelekea pale kaburini kuona ya kwamba ni nini kitakachotokea. Wakati mwingi tunakuwa na hofu ya kuona kwamba na kufikiria ya kwamba jambo hilo haliko, lakini tunavunjika moyo katikati ya mahali ambapo ile njia ambayo tunaelekea pale, tunavunjika moyo kwa sababu ya ile information ama ile habari, yale mambo ambayo tunayajua tayari yamekwisha kutuvunja moyo. Na wengine wetu hapo ndipo tunasemanga kwamba tutakaa. Lakini wale wamama walijua ya kwamba kuna jiwe kwenye kaburi, kwa sababu walishaona jiwe likiwekwa kaburi kubwa, na walijua kwamba wakiwa watatu hawataweza kulivingirisha. Lakini siku ya leo ujumbe huu unatuambia nini?
Ya kwamba yale mambo ambayo yanatupatia maswali mengi, mambo ambayo tunajiuliza, Biblia inasema kwamba Mungu tayari alikuwa ametuma malaika. Mungu alituma malaika mwenye ako na nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye ataweza kuondoa korona. Aliweza kufika pale na akaweza kuondoa lile jiwe. Na hii ndio habari njema tuko nayo. Niko na habari njema kwako siku ya leo, ya kwamba unafaa kujua ya kwamba yale mambo mazito makubwa ambayo yako mbele yako tayari Mungu amesha kuyaondoa. Janga hili liko hapa, limekuja na halikai. Mambo mengi yamekuja yakiondoka, lakini it's just a wake up call kutukumbusha kwamba mambo yanaweza kubadilika. Tangu lini dunia kuumbwa? Ama tangu lini tupate uhuru katika nchi ya Kenya? Ama tangu lini wewe mwenyewe kuzaliwa? Umewaiona ya kwamba kanisa limefungwa, msikiti umefungwa, mambo mengi yamefungwa? Haujawahi ona mambo kama hayo. Mambo yanaweza kubadilika. Wewe unaye ambaye unaona kwamba Mungu hayupo, Mungu ametupa only one plague. Kiboko kimoja cha Mungu kimetetemesha dunia nzima, na mambo yakaanza kuwa ni tofauti kulingana na vile ambavyo yako. Biblia inasema kwamba hawa akina mama na wanafunzi wa Yesu Kristo ambao tayari walikuwa wameishiwa na tumaini, mambo yalikuwa yameshabadilika, waliona Mwokozi wao pale kwenye mti, pale msalabani, amesulubishwa na amekufa, ameaga, amewekwa kwenye kaburi. Walikuwa wameishiwa na tumaini na wakasema kwamba sasa mambo yamebadilika. Lakini ni siku moja tu, siku ya tatu, ambayo Yesu Kristo aliweza kufufuka na mambo yakaanza upya tena. Na huo upya wa mambo ndio tuko nao siku ya leo. Zamani kanisa ilikuwa ni Jumamosi, lakini mbona wewe umeanza kuja kanisa siku ya Jumapili? Ni kwa sababu tunafurahia, we are celebrating vile Yesu Kristo aliweza kufufuka. Tunamsherekea Kristo ambaye aliweza kushinda mauti. Pasaka inatuambia ya kwamba kuna ushindi zaidi ya mauti. Pasaka inatuambia mahali tumaini ambalo limekwisha siku ya Ijumaa ya kilio.